Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Lakini kwanza kabla ya yote nikupe tu mchongo kupitia Royal Win Plus. Endelea kushindania magari kila siku pamoja na fedha taslimu ambapo zinagawanywa milioni 1 kwa watu watano. Jichagulie michezo ya kasino kupitia PMBet ili uweze kushinda magari hayo. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Lakini ni kupeleke katika taarifa yetu ambapo kutoka jeshi la polisi, jeshi la polisi Tanzania limesema limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza polisi wamefikia hatua gani katika uchunguzi wa video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la msichana aliyefanyiwa vitendo vya ukatili, ambapo jeshi hilo limesema uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa hiyo itatolewa baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinayaelekeza. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 6, 2024 na msemaji wa polisi David Misime imesema pia jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelei kumtonesha huyu binti majeraha alionayo moyoni? Ikiuliza nukuu hiyo, je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelei kuijeruhi kisaikolojia? Taarifa ya msemaji wa polisi Misime nikinukuu hapa ikiendelea hivyo. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba nikinukuu, pia tunaendelea kusisitiza mwenye taarifa ya ziada atuwasilishie kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wale waliotupatia taarifa mbalimbali. Huo ndio uzalendo wa dhati wa kuchukia vitendo vya kihalifu kama hivi. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Lakini nako katika wizara inayohusika na maendeleo ya jamii imetoa taarifa yake ambapo nikisoma kama ifuatavyo. Taarifa hiyo kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pia wakikemea swala hili ambapo yenyewe imesema hivi karibuni kuna video imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti anayesemekana anaishi eneo la Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji kinyume na sheria na maadili ya nchi. Wizara inalaani vikali kitendo hicho cha udhalilishaji wa binti huyo. Kitendo hicho ni ukatili wa kijinsia na kinyume cha maadili, utu na desturi yetu. Aidha, wizara inaendelea kulaani vitendo vyote vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia vinavyoendelea kutokea katika jamii yetu kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba waziri akisema kwamba nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote kutofumbia macho vitendo hivi na kutoa taarifa matukio kama haya kwa jeshi la polisi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Wizara inatumia fursa hii kusisitiza wananchi kuzingatia sheria, mila, miiko, desturi na maadili ya Mtanzania katika kushughulikia masuala mbalimbali ya mahusiano kuliko kujichukulia sheria mkononi. Tanzania bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Dr. Nandela E. Muhando, huyu ni kamishna wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hii ni PMTV Habari na tutaendelea kukuletea taarifa hii ambapo hivi sasa ikiwa inaendelea uchunguzi na jeshi la polisi, na yoyote atakayojiri basi endelea kutazama PMTV Tanzania uweze kujua kile ambacho mpaka hivi sasa uchunguzi unaendeleaje. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nikutakie siku njema.